Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana juu ya Diamond Platnumz, watu wengine wakiwa hawaelewi, wakiamini maybe Diamond Platnumz anataka kuwa mmoja kati ya watu ambao wanataka kuwa katika way fulani au katika sehemu fulani ambayo inaweza ikawa nzuri, lakini pia inaweza ikawa mbaya kwa upande wake, kwa sababu the way ambavyo watu wengi wanamjua Diamond Platnumz as a artist, lakini anaonekana kabisa kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika siasa, lakini watu wakiamini kabisa maybe labda Diamond Platnumz ni mtu makini, ni mtu ambaye anataka siku moja awe kuwa mmoja kati ya watu ambao ni wanasiasa. Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha, lakini pia akiwa na waziri ofisi ndogo za chama za katibu wa NEC na kusema kwamba wakati mzuri leo katika ofisi ndogo za chama na katibu wa NEC, itikadi na uenezi mpya wa CCM ndugu yangu Shaka Hamdu Shaka, lakini pia akaweza kumtagi Shaka Zulu 36, lakini akaendelea kusema kwamba nimetumia wakati huo kumng'ata sikio juu ya matarajio yetu kwa chama na serikali katika sekta ya habari, sanaa na burudani, na amenihakikishia changamoto zote zitafanyiwa kazi na tabasamu litazidi kuonekana. Mwisho, kama kijana nimefarijika kuona mwenyekiti wangu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kuamini vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kijana ndani ya chama cha serikali, katibu mkuu wa CCM kijana, mwenezi taifa wa CCM kijana. Hili lina maana kubwa katika hili na nampongeza sana, na ninawaomba vijana wa Tanzania wote wenzangu tumuunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili mazuri yanayopanga katika uongozi wake yaweze kutimia. Yes, hayo ni maneno ya Diamond Platnumz, lakini the way ambavyo watu wamekuwa wakiamini maybe Diamond Platnumz anataka kwenda CCM au anataka kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na vyeo maybe kutokana na swala hilo hapo, lakini the way ambavyo kitu ambacho kimeweza kutokea ni kitu ambacho kimeonekana kuwa tofauti kabisa, lakini pia kionekana kabisa hakina mantiki, lakini pia hakina maana, lakini pia kinaweza kuwa moja kati ya kitu ambacho pia kikiwa na maana, kwa sababu you never know target za mtu, wala mtu anawaza kitu gani, wala mtu anafikiria kitu gani. Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana juu ya Diamond Platnumz, watu wengine wakiwa hawaelewi, wakiamini maybe Diamond Platnumz anataka kuwa mmoja kati ya watu ambao wanataka kuwa katika way fulani au katika sehemu fulani ambayo inaweza ikawa nzuri, lakini pia inaweza ikawa mbaya kwa upande wake, kwa sababu the way ambavyo watu wengi wanamjua Diamond Platnumz as a artist, lakini anaonekana kabisa kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika siasa, lakini watu wakiamini kabisa maybe labda Diamond Platnumz ni mtu makini, ni mtu ambaye anataka siku moja awe kuwa mmoja kati ya watu ambao ni wanasiasa. Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha, lakini pia akiwa na waziri ofisi ndogo za chama za katibu wa NEC na kusema kwamba wakati mzuri leo katika ofisi ndogo za chama na katibu wa NEC, itikadi na uenezi mpya wa CCM ndugu yangu Shaka Hamdu Shaka, lakini pia akaweza kumtagi Shaka Zulu 36, lakini akaendelea kusema kwamba nimetumia wakati huo kumng'ata sikio juu ya matarajio yetu kwa chama na serikali katika sekta ya habari, sanaa na burudani, na amenihakikishia changamoto zote zitafanyiwa kazi na tabasamu litazidi kuonekana. Mwisho, kama kijana nimefarijika kuona mwenyekiti wangu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kuamini vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kijana ndani ya chama cha serikali, katibu mkuu wa CCM kijana, mwenezi taifa wa CCM kijana. Hili lina maana kubwa katika hili na nampongeza sana, na ninawaomba vijana wa Tanzania wote wenzangu tumuunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili mazuri yanayopanga katika uongozi wake yaweze kutimia. Yes, hayo ni maneno ya Diamond Platnumz, lakini the way ambavyo watu wamekuwa wakiamini maybe Diamond Platnumz anataka kwenda CCM au anataka kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na vyeo maybe kutokana na swala hilo hapo. Lakini the way ambavyo kitu ambacho kimeweza kutokea ni kitu ambacho kimeonekana kuwa tofauti kabisa, lakini pia kikionekana kabisa hakina mantiki, lakini pia hakina maana, lakini pia kinaweza kuwa moja kati ya kitu ambacho pia kikiwa na maana, kwa sababu you never know target za mtu, wala mtu anawaza kitu gani, wala mtu anafikiria kitu gani. E bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana juu ya Diamond Platnumz, watu wengine wakiwa hawaelewi, wakiamini maybe Diamond Platnumz anataka kuwa mmoja kati ya watu ambao wanataka kuwa katika way fulani au katika sehemu fulani ambayo inaweza ikawa nzuri, lakini pia inaweza ikawa mbaya kwa upande wake, kwa sababu the way ambavyo watu wengi wanamjua Diamond Platnumz as a artist, lakini anaonekana kabisa kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika siasa, lakini watu wakiamini kabisa maybe labda Diamond Platnumz ni mtu makini, ni mtu ambaye anataka siku moja awe kuwa mmoja kati ya watu ambao ni wanasiasa. Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha, lakini pia akiwa na waziri ofisi ndogo za chama za katibu wa NEC na kusema kwamba wakati mzuri leo katika ofisi ndogo za chama na katibu wa NEC, itikadi na uenezi mpya wa CCM ndugu yangu Shaka Hamdu Shaka, lakini pia akaweza kumtagi Shaka Zulu 36. Lakini akaendelea kusema kwamba nimetumia wakati huo kumng'ata sikio juu ya matarajio yetu kwa chama na serikali katika sekta ya habari, sanaa na burudani, na amenihakikishia changamoto zote zitafanyiwa kazi na tabasamu litazidi kuonekana. Mwisho, kama kijana nimefarijika kuona mwenyekiti wangu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kuamini vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi kijana ndani ya chama cha serikali. Katibu mkuu wa CCM kijana, mwenezi taifa wa CCM kijana. Hili lina maana kubwa katika hili na nampongeza sana, na ninawaomba vijana wa Tanzania wote wenzangu tumuunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili mazuri yanayopanga katika uongozi wake yaweze kutimia. Yes, hayo ni maneno ya Diamond Platnumz, lakini the way ambavyo watu wamekuwa wakiamini maybe Diamond Platnumz anataka kwenda CCM au anataka kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na vyeo maybe kutokana na swala hilo hapo. Lakini the way ambavyo kitu ambacho kimeweza kutokea ni kitu ambacho kimeonekana kuwa tofauti kabisa, lakini pia kikionekana kabisa hakina mantiki, lakini pia hakina maana, lakini pia kinaweza kuwa moja kati ya kitu ambacho pia kikiwa na maana, kwa sababu you never know target za mtu, wala mtu anawaza kitu gani, wala mtu anafikiria kitu gani.